Ujumbe huu umekuja kwetu kututazamisha, kutuelimisha, kutuhekimisha, kutuonya na kututahadharisha kwamba kama kanisa la Mungu tuishi kama moyo wa Kristo, kama familia moja, kama taifa la Mungu tuishi kwa umoja na upendo, tuondokane na roho za chuki za kina Edomu. Tupendane sisi kwa sisi, tujaliane sisi kwa sisi, tuneneane mazuri sisi kwa sisi. Wanawake mpo? Mwambie jirani yako, tia kwanza kufuri mdomoni. Tutie kufuri mdomoni. Wanawake mneneane mazuri. Jamani, huwa napenda jinsi fulani huwa anaongea, napenda fulani jinsi anavyovaa, napenda fulani jinsi anavyoendelea, napenda gari la fulani, napenda maisha ya fulani. Siku moja mwendee, mwambie napenda maisha yako. Sio kwamba ukimwendea, yani mimi nimwendee, hii atajisikia yule. Hiyo ni roho ya nani? Ya Edomu. Mwambie tu napenda maisha yako. Hivi ili niwe na maisha yako natakiwa kufanya nini? Ukitaka kuyajua maisha ya mtu, kaa na mtu. Usione maisha ya mtu ukatamani maisha ya mtu kabla hujakaa na mtu. Hebu muulize, umekuwa kuwaje hivyo? Na nifanye nini ili nifikie hayo maisha ambayo